Imekukuta nini wewe? Au umefumaniwa ugoni?
Hii ni mgodi ambao unatembea dada.
Maisha unayoishi wewe kila siku kung'ung'uniza matembele kama nani kama mbuzi.
Inshallah.
Ah, unaanza kunikia bwana unaweka. Sasa sijui kuna jambo gani hapa? Hebu twende bwana.
Mbona unakosi mguu kuwapaja vipi?
Imekuwa ngumu hali, maisha magumu hatari. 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 Kila nikitafuta hali inakuwa ngumu, nani wa kunifuta machozi na zote hamu. Familia yanifata, kwao mimi ni imamu, hofu isije nikuta nikawakimbia humu. Maisha ni kutafuta na kuweka umuhimu, ipo siku utapata, zidisha dua kwa karimu, sadaka usije sita kuitoa kwa nidhamu.
Mamtu.
Eh.
Ah, bwana ndio kama nilivyokuambia. Mimi ndio naenda zangu hivi.
Kumbe safari imewadia.
Ah, mimi tayari mamtu hiyo. Mimi ndo naenda.
Sasa mbona bila kuagana?
Ah, sasa ndani, sasa kwambia mimi naondoka.
Hata hujaanzisha hivyo mwenzangu.
Lakini mambo ya ndani yale. Hapo nje mpira tu jamani kweli.
Wapenda nao hata waogopi watu. Wewe unaogopa wapangaji wenzetu hapo?
Kweli lakini nao waambie. Je, kuna wambea?
Na mimi ndo napenda umbea kwenye mahusiano yetu.
Eti?
Mimi sijazoea hivyo.
Ah, basi njoo basi naye. Eh, naye. Wow. Mimi nashukuru.
Haya.
Ila kumbe kitu kimoja tu. Ninapoondoka humu ndani asija akija mtu mwingine natumia silaha mnyaru kujinyonga.
Amna mume wangu sisi.
Mali yangu bwana. Wewe mali yangu. Eh?
Umeanza wivu wako.
Ah, wewe sitanie.
Ah, bwana mume wangu.
Haya.
Haya. Odi. Eh? Shoga yangu, karibu.
Asante. Niambie ndugu yangu.
Safi za
Salama. Za hapa.
Niko Salama, sio utokako. Mimi namshukuru Mungu. Toa basi mkeka tukae shoga.
Maana nina jambo nataka nikwambie.
Wewe shoga yangu nikusaidie kutandika.
Wewe naona kama nitachelewa.
Niambie udugu wangu. Mimi niko poa.
Udugu wangu nimekuja hapa shoga yangu na kitu nataka nikwambie. Si unanielewa?
Nini hicho?
Si unamfahamu yule nani Chifu Ayubu?
Chifu Ayubu namjua mimi huyo.
Huyo huyo, kuna mwingine shoga yangu hapa. Amenifuata. Si unanielewa? Ananiambia kwamba anakuhitaji.
We Mwasiti wewe. Hivyo huyo chifu ana akili kweli kichwani mwake?
Jamani, kwani mtu kukuhitaji ndio uchizi? Ana akili zake timamu. Hivi wewe maisha unayoishi hapa nyumbani kwako yaoni?
Sasa labda nikuulize ndugu yangu. Maisha yanaishi mimi mbona una ya kawaida tu, labda ana utofauti gani na wewe?
Shoga yangu unapiga teke kapu la hela. Si unanielewa? Chifu Ayubu ana hela kuliko hata wewe mume wako Ibra. Ibra ana pesa gani? Anakufuja mtoto mzuri, unazidi kuhangaika hapa. Kwa nini usimkubalie chifu?
Mwasiti, mbona una balaa hivi rafiki yangu lakini? Yaani nikajua umekuja hapo utakuwa na jambo la maana. Hivyo ni kweli Mwasiti?
Kweli nilokuja nalo hapo ujinga.
Mimi naona ujinga kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Kwani ina maana wewe hujui rafiki yangu?
Nafahamu, kwani mimi nimekuja hapa nimekwambia uachane na mume wako? Nimekuja hapa kuja kukueleza swala la huyo Chifu Ayubu. Kilichobaki wewe kumkubali ili akusaidie.
Shoga yangu hapana. Tena hapana kabisa. Mimi na mume wangu na isoshe nampenda. Na hii hali yake mnaiona mbaya, mimi naipenda hivyo hivyo. Wewe hapo una hela?
Hata kama lakini za kubadilishia mboga shoga yangu ninazo.
Na mimi na imani ipo siku nitapata tu hela ya kubadilishia mboga. Lakini sio swala kusema mimi Chifu Ayubu ananipenda. Simuhitaji na mme wangu Mwasiti. Kwa nini umekuja na jambo kama hilo leo lakini kwangu?
Hivi wewe. Kwani wewe kigumu hapo kipi? Kwani ukimkubalia tu yeye anakubebelea na kupeleka nyumbani kwake?
Ndio sitaki. Wewe mbona mbishi?
Sina ubishi wowote. Ila ukweli uko hapo. Kubali, mume wako anakufuja. Maisha unayoishi wewe kila siku kung'ong'oneza matembele kama nani kama mbuzi. Kitu gani?
Mimi nimelizika naye wayo wayo. Wewe mbona unapenda kunilazimisha? Nampenda mume wangu. Mbona mbishi?
Haya, kama unampenda sawa. Ila mimi nimejia hilo tu. Sawa? Mimi naenda.
Yaani mimi siku nyingine rafiki yangu ukija na mada kama hiyo, unajua kwani unajua umenikwaza. Yaani umenikwaza Mwasiti leo. Tena sijapenda. Alafu unafika tu wewe hivi kama mume wangu je angekuwa ndani mwana kusikia, angenifikiriaje mimi?
Huyo mume wako ningekutafia tu hapa ningejua yupo.
Yaani Mwasiti, yaani ndo kama umekuja na masuala yako kama haya, sipo tayari kukaa hapa kukusikiliza. Ni mara kumi unyanyuke uende.
Kwa hiyo nimekasirika.
Wewe nenda.
Ila jamani kweli. Ukuaji huu utaniponza. Acha mimi niende zangu.
Bwana mganga, nimekuletea dada hapa.
Naam, naam. Ndio.
Nilikutana naye njiani, alikuwa amepaulizia hapa kwenye ofisi yako. Kwa sababu nilikuwa sina shughuli, nikaamua nimfikishe hapa mteja wako.
Sawa sawa, asante sana. Kwanza shukrani. Dada karibu sana. Hapa ndo kwa mganga Sangoma.
Asante.
Umefika. Shida zote zitatatuliwa hapa.
Karibuni sana jamani. Karibuni sana. Kaka tunashukuru bwana.
Sawa, haina shida.
Shukuru sana. Dadangu tunakusikiliza.
Ndio baba, mimi nimekuja. Yaani mimi toka niolewe na mume wangu kwa kweli sijawahi kupata mtoto hata siku moja. Yaani sijawahi kuwa na mtoto hata kusingiziwa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji unisaidie kama kuna vijidawa ili niweze kupata mtoto.
Una muda naye gani wewe mume wako?
Miaka kama 3 hivi.
Miaka 3. Unakaa naye?
Eh, tunakaa wote kanioa.
Hujawahi kusikia tetesi yoyote kwamba ana mtoto labda nje?
Hapana, kwa kweli sijawahi kusikia.
Wewe labda kurukaruka huko kushika mimba labda ushawahi kutoa toa.
Ndio nimekwambia sijaenda kusingiziwa.
Haya dada. Hilo halina shida. Hivi dawa zile za nani za uzazi zipo pale?
Eh, zipo.
Itakuwepo.
Ndio zipo.
Ule mtope tope si ulisema hamna siku ile?
Ah, mtope tope upo kidogo, labda baadaye niende kuchuma tena.
Yule anatakiwa afunguliwe kwanza huyo.
Sawa sawa.
Lazima afunguliwe kwanza ndio nani tumpe dawa za kunywa.
Sawa sawa.
Sasa kwa leo kulikuwa kuna kazi itabidi tumalizie. Ila inabidi kesho asubuhi uwe hapa. Ufungue kwanza, tujue mwili wako ukoje na matatizo gani, kisha ndo tuanze matibabu kwa ajili ya hilo tatizo lako la uzazi.
Kwa hiyo haiwezekani.
Kuna vitu vya kuandaa, inabidi nikwambie. Kesho asubuhi utakapokuja uje na kuku tembe wa kike.
Kuku? Haya, sawa.
Iwe asubuhi.
Saa ngapi?
Saa 2 mpaka saa 4 nitakuwepo hapa.
Haya, sawa.
Haya.
Haya mganga, asante, sisi tunaenda.
Mimi nashukuru bwana.
Haya.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Bwana. Oh. Sio kuchoka huko. Ngoja nitoke.
Sawa sawa.
Kama kuna jambo lolote nitawahi.
Sawa. Sawa. Sawa mkubwa.
Sasa sema ndugu yangu. Vipi? Salama uko ndani? Yupo? Kuna watu ndani? Ah, hizi kwa pekee.
Karibu kijana.
Asante.
Sogea.
Ah, sogea tu usiogope, sogea.
Unazungumza naye nini?
Ah, bado sijazungumza naye chochote. Nilitaka nianze kuzungumza naye tu kumkaribisha hapa, wewe ndio umekuja mtaalamu.
Sawa. Sogea mbele, sogea mbele.
Sogea hapa.
Sogea. Ndio mara ya kwanza, eh?
Ah, sogea tu, sogea.
Ndio mara ya kwanza kufika.
Eh, bwana.
Ah, usijali, usijali, hamna shida. Msaidie nini ndugu yangu?
Nina mambo mengi sana nyoga. Yanisumbua sana. Yes. Sasa sielewi ni nini kinasumbua. Nilikuwa naomba labda uniangalizie kama nini hapo kinachonisibu ndani ya mwili wangu.
Yaani una shida wewe kama wewe.
Yaani mimi nasi shida sana.
Sasa kuja tuite walimu. Ngoja tuite walimu ili uongee nao. Ila tunatazamia kwa shilingi 2000.
Sasa walimu wako mbali sana?
Hamna. Tunazungumzia walimu wa kichwani.
2000?
Tunatazamia kwa shilingi 2000. Ila sio kwamba lazima utoe kwanza. Baada ya kumaliza unaweza ukatoa. Huyu ni kijana wangu, anaweza akafanya kazi, lakini niliona ujio wako na ndio maana nikaamua nikarudi chama.
Sasa ndio ulishtuka tena hapa majini.
Sijali Hamna, usijali. Ofisi yetu utazoea.
Eti?
Nimeuona ujio wako.
Nashukuru bwana. Pia ndio hivyo kama uliona ndio hivyo ilivyokuwa.
Sawa.
Nina shida sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Umenita wapi? Kalulewa na wanahangaika. Umenita wapi ala? Tukalulewa na wanahangaika.
Umenita wapi tukalole wana wanahangaika? Umenita wapi ala
tukalole wana wanahangaika?
Oh, umenita wapi
tukalole wana wanahangaika?
Umenita wapi ala tukalole wana wanahangaika? Oh, umenita wapi
tukalole wana wanahangaika?
Umenita wapi ala
tukalole wana wanahangaika?
Oh, umenita wapi
Tukalole wana wanahangaika?
Oh, umenita wapi ala
tukalole wana.
Iya. Rafiki. Rafiki.
Eh.
Na kwa mmeniita? Mmekuwa mmefika?
Eh, fika.
Sogea. Ikuje mbele.
Sogea mbele tu, usiogope. Sogea mbele.
Namba hiyo mkono ya kushoto. Rafiki.
Naam.
Nikwambie kitu.
Yes, niambie.
Inakuwa ina nyota safi.
Ndio.
Nyota yako iko safi. Ile inakuwa kuna mtu inakuchezea.
Mtu anachezea?
Yeah.
Ah, anchezeaje? Sielewa bado.
Inakuharibia mambo yako. Haitaki ufanikiwe.
Yaani kinamna ipi yani labda sielewa bado.
Rafiki.
Eh.
Mimi nimekuja tu kukwambia hivyo. Lakini nyota yako iko vizuri vizuri sana. Sawa. Mimi nimekuja tu nimeingilia kasi ya watu. Lakini ilikuwa sio muda wangu. Sawa.
Sawa, lakini anakuja kiuchawi au kivipi? Sijaelewa vizuri hapo.
Rafiki, mimi iko ina majibu kwenye hilo. Itakuja wenyewe itakusugumzia. Sawa?
Ah. Sawa. Sawa pia.
Usiogope, usiogope, usiogope. Usiogope.
Oya. Tazameni. Ai. Oya. Namuona huyo.
Amekuja na shida zake. Msikilize, usiogope kijana.
Oya. Nakutenga.
Naam.
Ai. Nimekuja kwa sababu hii moja tu.
Ndio.
Oya.
Naam.
Na kuwe fighter. Sawa.
Ndio.
Uwe Fighter.
fighter.
Lakini kuna muuni anakuzukisha.
Yeah. Anafanyaje?
Anakuzukisha, anakupigia nganga. Oya.
Anapiga nganga kivipi? Bado sijaelewa vizuri yani.
Ona muelewa wewe.
Anakwambia hivi, yani kuna muuni anataka kumchukua mwanamke wako.
Wangu?
Ndo anachomaanisha yeye mtaalamu kwamba kuna muuni anataka kumchukua mke wako. Na ukizembea anambeba kweli.
Ah, subiri kwanza. Kwa mganga atakuniambia mganga sasa hivi yuko na mtu mwingine, si ndio? Mganga.
Oya. Mwanangu niko nyingi hapa.
Mganga. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia mke wangu yuko na mtu mwingine sasa hivi alivyo?
Hapana, sijasema hivyo.
Au anichiti?
Ai, ai.
Yesu
Nakuja naenda kwenye point.
Ah, sawa, fresh.
Sawa.
Yeah.
Umesema unataka mahali, si ndio? Mimi najua mchumba anakusumbua, anataka mahali.
Sina hela, yani sina hela, yani sina hela.
Ai, hivyo.
Ndio hivyo hivyo, yani haipingi.
Mimi nitakupa kitu.
Hiko ndio nataka mimi.
Mimi nitakupa nini?
Kitu.
Nitakupa kitu.
Hapo hivi, eh?
Ai. Oh,
Kitu gani sasa?
Nataka ujue.
Eh.
Bonge la kitu nakuaje?
Ngoja nimwite Maimuna nipe, utakiona bwana. Ai.
Usiogope, usiogope, usiogope. Anaondoka. Atakuja sasa hivi. Usiogope, tulia hivyo hivyo. Usiogope.
Kwa hapa fresh alikatoka yani fresh.
Safi safi. Sasa hapa ndio utazungumza naye vizuri.
Eti?
Amekuja umsaidie. Anataka awe na pesa, awe tajiri.
Kakangu, Una bahati sana.
Yes. Eti?
Unaiona hii kitu?
Ndio.
Ni watu wachache sana wanaopatiwa kitu kama hiki. Ni watu wachache sana.
Ndio.
Lakini hiki kitu kina masharti. Sijui unanielewa.
Yes.
Hiki kitu kina masharti. Masharti yake ni madogo sana, lakini kama ukifanikisha utamtafuta mchawi.
Sasa mimi niko tayari nayo. Vyote vile mnafanya. Chochote kile niko tayari kufanya.
Je, masharti utayaweza?
Bro, alibaya amekuja hapa. Niko tayari, niko kitu chochote sipingi, chochote nakifanya. Hata kuua mtu mimi naua. Sasa ndio na hela tu.
Hii haiko hivyo. Sikiliza. Nikiona hiki kitu?
Yes.
Una mke?
Ah, mke naye.
Awe mke, awe awala. Hatakiwi kukiona hiki kitu. Si ndio?
Kidude hicho.
Hiki.
Yaani kukiona kama ukiona huko
ukitazama kama hivi unavyokiona wewe sasa.
Ndio.
Hatakiwi Lakini pia ukiwa kwenye safari zako njiani.
kukiona. Ndio.
Ikitokea kwamba watu wawili wanatoka sehemu moja.
Yeah.
Mmoja huku mmoja huku, huruhusiwi kupita katikati yao.
Yaani katikati ya watu yani.
Yeah.
Yaani kama mmoja akiwa huku, mwingine huku, katikati yao usipite. Uruhusiwi.
Mimi nitapambana nao.
Eh.
Nitapambana nao. Mimi nitaweza.
Kama hata hiki kitu. Shika, usiogope.
Nishike.
Wewe shika, chukua dawa, usiogope.
Siku 7 uwe na iko kitu. Siku ya 8 asubuhi uwe hapo.
Siku 7 ile hiki kidude. Siku ya 8
uwe hapo.
Kijana, ukikosea masharti hapa usikanyage tena.
Jamani.
Utakiwi kurudi hapa. Utakapokosea masharti utakiwi kurudi hapa.
Sawa, mimi niko tayari na kitu.
Sawa. Nenda. Siku hiyo ya 8 ukija ndo utakuja na chochote.
Asante. Nashukuru pia. Nashukuru sana sana sana.
Sasa unaweza kwenda.
Fika nyumbani, unajua cha kumaliza sawa? Ah, wewe nakuelewa, tulia kwanza. Sasa nisubiri hapo nakuja sawa?
Umeanza hivyo?
Nakuja, usijali baby. Sawa?
Dakika 5.
Poa. Ah, vipi jibu langu sasa?
Bwana, jibu lako ule ujumbe mimi nimefikisha. Ila yule binti amekataa kata kata. Ana msimamo.
Unafeli wapi ndugu yangu? Unafeli wapi wakati hela nimeshakupa tayari kwamba uangalie namna yote ile kumfanya yule sister yule.
Naomba tu unisikilize. Yaani mimi nimemshawishi, nimekunadi, unajua kukunadi, lakini amekataa. Ana msimamo.
Anafeli wapi? Anafeli wapi? Anafeli wapi jamani? Yaani sio anafeli wapi? Kwa sababu yani wewe au labda wewe ndio unafeli kwa sababu yule mimi sasa namkubali, yani nampenda sana yani namuelewa. Unaona? Namuelewa kinoma, ndio maana nikaamua nikutume wewe, nimekupa na hela kidogo ili ufanyeje? Wewe ndio umalize kabisa mchongo.
Sasa nisikilize.
Ayubu mume wangu muda au jamani vipi?
Sawa, anakuja waifu.
Pesa kweli sikatai, nimechukua.
Ndio, ndio.
Nimeenda mpaka kwa yule binti. Ni rafiki yangu, nimemshawishi amegoma. Alichodai kwamba yeye hana msimamo, hawezi kumchiti mume wake.
Mwasiti, Mwasiti, unafeli wapi? Unafeli wapi? Mbona ulisema unamweza kabisa yule sister wewe?
Ndio nilichotegemea kimekuwa tofauti.
Au nataka mimi labda moyo yani uniume sana, yani niendelee kuteseka hivi kwa sababu mimi nashindwa kulala kwa ajili yake yule mwanamke. Nampenda kweli, nampenda kweli. Ah, see.
Sikiza nikwambie. Kwa kuwa mimi nimeshindwa, ningekushauri tu sasa hivi fanya mpango, nenda mwenyewe.
Ehe.
Uende ukaongee naye.
Yani niende mwenyewe? Ah. Basi kama umeshinda utarudisha hela yangu.
Chifu mume wangu muda unaenda, twende bwana. Nini sasa?
Ah, subiri wife nakuja sio muda. Sasa unasikia? Mimi na haraka sasa hivi, sawa? Nitajua cha kufanya. Umenielewa Mwasiti?
Nimekuelewa. Afu chifu, wewe una mke wako, nusu tule na mkeo.
Wewe mke mwenyewe kimbao yule naye. Mimi nampenda yule. Demu yule wewe piskali yule mwanamke wewe umuone wewe.
Kimbao ndio umemweka ndani.
Ah, unaanza kunikera bwana, unaweka. Sasa yote kuna jambo gani hapa? Hebu twende bwana.
Dakika moja, dakika moja nakuja.
Tunaanza kukelana hapa eh.
Nakuja wewe subiri dakika moja. Yule mwanamke piskali anatikisa mji wewe, akina Sangoma, akina nani mazao wote wanamtaka yule mwanamke. Na mimi yule namtaka. Kwa hiyo wewe usijali kuhusu hilo kwa sababu hela nimeshakulipa tayari. Kwa hiyo umeshanifelisha mimi sasa hivi.
Baba sieleweki au?
Fanya mpango na mwenyewe uende.
Wewe dakika moja. Sasa poa basi Mwasiti, sawa? Tutaonana. Haya poa. Wewe wife, twende basi.
Jamani wanaume, una mke wako kwa nini usitulie? Haki ya Mungu, dunia simama nchi.
Maana nyumba sija. Moja.
Dada. Asante. Naomba nipatie chumvi mbili. Sabuni za unga za 500 500 mbili. Majani ya chai matano. Naomba na dawa ya mswaki.
Hivi.
Naomba na juisi ya twist moja. Nipe hiyo hapa sheni. Siandiki tu.
Haya. Shilingi 3, chenchi yako ya 2,000.
Haya, asante.
Karibu sana.
Haya.
Mambo vipi? Ah, sasa dada, nahisi ujumbe wangu umeupata.
Kutoka kwa nani?
Si kwa rafiki yako yule Mwasiti.
Ujumbe kwa Mwasiti nimeupata.
Ndio, sio nifikirieje maana naona wakimya hata majibu nipi.
Kwani ina maana Mwasiti hajakurudishia ujumbe wote?
Hajarudishia kitu chochote kile, lakini sio mbaya, tuachane na Mwasiti, sawa? Mimi dadangu nilikuwa na ombi kwako. Nakupenda dadangu.
Ujumbe nilompa Mwasiti akuletee wewe kwamba mimi sikuhitaji, afu isitoshe unajua kabisa mimi ni mke wa mtu.
Sawa, mimi najua kwamba wewe ni mke wa mtu, sawa, lakini ungenifikiria kwa mara ya pili. Nakupenda kweli.
Hivyo wewe kaka nikuulize, una akili timamu kabisa?
Mimi na akili kabisa, ndio maana hadi nimekuja kukuambia wewe kwamba nakupenda. Kwa hiyo sioni kwamba labda nimekosea labda kuja kukuambia wewe nakupenda, nakupenda kweli.
Wewe unipendi ila umenitamani. Na wanaume wengi jinsi mlivyo, mkimwona binti yuko kwenye ndoa yake, mnachokonyoa chokonyoa mpaka achike. Alafu na akiachika muda naye mnakuwa mna. Kwa hiyo mimi siko tayari, nampenda mume wangu.
Sasa mwanaume mwenyewe unayempenda yule ana nini yule? Yaani kitu gani ambacho amenizidi yule mimi mwanaume?
Kwani
Mbona mwanaume wa kawaida tu yule hamna chochote kile. Yaani mwenyewe mzururaji tu, yani haeleweki, yani yupo yupo tu mjini hapa.
labda
Baki na mimi, mimi nakupenda kweli.
yaani wewe na mume wangu sioni tofauti kati yenu hata hii moja, wote mkikojoa mnasimama.
Hamna, hata kama yule ni mume wako na mimi ni mimi. Mimi nakupenda kweli dada. Baki na mimi.
Sasa ipo hivi, mimi sikupendi.
Sasa mimi unipendi labda kitu gani ambacho labda sina, labda ambacho labda mimi siwezi nikakupa wewe, yani ukalizika kabisa. I love you. Msomi mzuri hivi kweli jamani.
Yaani usichokijua alichokuwa nacho mume wangu mimi nakijua mimi, wewe huwezi ukijua. Ukitaka ukijua alichokuwa nacho mume wangu mimi, njoo ishi naye.
Ila dadangu utakuwa umekosa bahati kubwa sana yani. Kwa sababu yani ukisema yani usinipende mimi, utakuwa umekosa bahati kubwa sana yani. Mimi ni mgodi ambao unatembea dadangu.
Yaani nikikumiliki wewe, yani sana kusema nimemiliki mgodi wa Tanzanite. Kwa hiyo nakupenda, naomba nikubalie, unielewe. Yaani nitakutunza.
Wewe unachekesha umati wa Muhamadi, eti mimi na hela nitakutunza. Yaani ile hali ya mume wangu unavyoiona ile, nimeipenda vile vile. Wewe si unanielewa?
Ah, mimi siwezi nikakuelewa kwa sababu mwanamume mwenyewe sisi tunamuona mtaani anazurura zurura tu, yani kibaka, yani yupo yupo tu. Achana naye yule wa nini? Baki na mimi.
Mimi hapa nimempenda vile vile na ule kibaka wake. Sijui kama unanielewa. Yaani toa sifa zote. Mkandie mume wangu, kimbia, luka luka, cheza. Yaani msimamo wangu uko pale pale. Mimi siwezi kuishi na wewe. Sikupendi.
Mimi nakupenda.
Mimi sikupendi.
Sasa unasikia? Ngoja. Tusipende, yani tusibishane sana yani. Maana una dada utakuwa kwamba unakosa bahati. Sawa? Wewe ni mdada mzuri sana.
Usinishike. Yaani usinishike kabisa maana nitakupigia kelele hapa. Nitaita hata watu unanibaka. Si unanielewa?
Hamna haja ya kupishana kelele, hamna haja ya kupishana kelele, sawa? Basi fanya hivi. Wewe kwa sababu mimi unipendi, sawa? Unaona ile lenje nitakupa basi. Ile lenje mimi nakuachia wewe. Yaani uzuri uko nao, alafu nikupa na lenje ile. Naandika kabisa pale yani jina lako kabisa yani.
Wewe kwa unachekesha. Yaani hiyo range ningekuwa una akili timamu, unafahamu wa kujielewa, kampe babako mzazi na mama yako, kwa sababu wamekulea toka utoto mpaka wa utu uzima, mpaka unafikia kutongoza tu mtaani. Alafu si una mke wako wewe? Mke wako hakutoshelezi.
Sasa wewe mke wangu tena mambo ya mke wangu yanatoka wapi na wewe? Mimi nimekuona wewe ndo bali nimekufuata wewe, nakupenda dada, I love you. Kwa nini unafanya hivyo?
Mimi sikupendi. Wewe mbona unafosi mguu kuwapaja vipi?
Sasa wewe nikupigie makofi.
We, Yaani tena ushindwe na uishie hapo hapo.
Nakupenda kweli. Nikubalie.
He, tena nikuelekeze kabisa tena unanichelewesha muda na siku nyingine utakaponikuta kokote sehemu yoyote usinisimamishe afu kuongea ujinga wako. Nakupenda nakupenda mshenzi mmoja wewe. Wewe kwenda huko.
Ah, chuma yangu hii. Hawa wanawake hawa watakuja kutoa pisi kali, yani inataka nini yani ipate. Ah, chao.
Mtu ana kiwiliwili. Nikasema nitakuulizia bana nitaondoka. Fika pale. Nifungua mlango
Pita huku basi.
Napitaje huku wakati wewe ndio nilikupisha?
Unajua wenyewe sikilizeni kitu kimoja, sawa? Nataka nipite. Usinipangie nipite wapi? Sawa? Nataka nipite njia hii. Sasa mpaka zile
Wewe usipite, mimi nimekupisha, wewe achana naye.
Wewe Wewe unapita wapi?
Sasa upite. Sasa Ah, bro, Unizingua bwana.
Unapita wapi? Au sio?
Usipite. Ah, nyuma kwako kuna matuta viazi uje ulime au? Wewe usipite huku.
Usinizingue.
Ah, acha habari zako bwana. Twende. Kwa nini sasa?
Dogo. Wanaweza ndio?
Wanaweza Unazingua.
Wanaweza. Sikiliza bro, sawa? Nataka nipite hapo.
Nipite wapi?
Nataka nipite hapo, niache nipite.
Pita huku.
Sipiti huku.
Kama hutaki basi.
Sikiliza, natumia utemi wangu, sawa? Usoni kama unaniweza ndugu yangu. Wewe mniwezi.
Sawa, pita huku.
Sikiliza sasa. Napita hapa hapa napita wewe. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo mimi bwana kiwiliwili nikifikiria sana.
Oh, bro, ni
Pita huku bwana. Waniweza sio? Waniweza, waniweza.
Kuna bagano kupita hapo. Kuna bagano kupita hapo.
Pita huku, pita hapo. Unaniweza?
Wewe bro unamuelewa?
Bro. Sogea siku yangu, sawa? Niache kama nilivyo na wewe, sawa?
Kata maono vibaya mno
Nataka nipite pembeni.
Unanibishia nini sasa? Hamna serious. Serious.
Nipite wapi?
Hamna serious.
Shehe, toka. Toka sasa mimi nipite, usinisumbue.
Kiwiliwili imekuja kinakata mauno vibaya mno, sasa kimeweka nyumba ya nili.
Pita hapa.
Eh, sio ya Zuchu.
Usinipangie, pita hapa. Pita hapa. Toka nje. Wewe shehe unajua mimi. Shehe unajua unajua. Toka basi.
Rudi. Oh, sasa unajua nini brother?
Mbona kwa nini?
Muulize huyu ndugu yenu. Wewe kachanganyikiwa nini? Ona kila mtu akumuonea kitu moja. Achana na mimi.
Hivi yote kitu kimoja. Leo mimi nanipita pembeni. Tena ni katikati. Piti kati, mimi sio mwanamke. Sipiti kati. Sasa pita pembeni. Sio mimi vizuri.
Sasa wewe pita
tu hapa. Au msipangie basi, msipangie. Sawa.
Wewe pita tu hapa nenda. Wewe kuna nini kupita hapa?
Unajua mimi? Nani? Unajua?
Wewe unanijua?
Toka pembeni. Niache.
Wewe mimi unanijua?
Moja, toka pembeni.
Wewe mimi unanijua?
Toka hapo. Pita hapa basi.
Oa wewe,
Sasa usipangie vipi? Kwani hapo kuna njia gani? Kwani hapo ukipita kuna nini?
usikie baridi.
Ukipita hapa kuna nini?
Usikie baridi hapo wenyewe, si unajua?
Eti unakuja kijiweni kwetu hapo unatuambia sisi tunakuangalia.
Usikie baridi. Oa.
Unachukulia poa.
Macha pita hapo.
Hapo kwani ukipita hapo kuna nini? Ukipita hapo kuna nini?
Unaniweza? Unaniweza si ndio?
Unakuweza kivipi? Wewe unaona unanifanya nini mimi?
Unaniweza si ndio maana? Au sio?
Wewe unanifanya nini?
Sikiliza.
Eti unakuja ndani kwetu hapo unatuambia nani akae pembeni?
Kaa pembeni. Ugomvi wewe kuhusu.
Nani akae pembeni? Sikae pembeni.
Wanipokea.
Mgongo kae pembeni vipi? Wewe nini wewe kwani ukipita hapo kuna shida gani?
Wanipokea.
Ndio nakupokea.
Wanipokea, si ndio?
Wewe unasemaje?
Wanipokea mimi.
Ndio nakupokea. Oh, blaza. Oh, blaza. Oh, blaza. Oh, blaza. Ha? Oh, blaza, ona tukimbia mtaani kwetu. Ona tukimbia mtaani kwetu. Ona tukimbia mtaani kwetu. Ona tukimbia. Ona tukimbia mtaani kwetu blaza. Ona tukimbia mtaani kwetu blaza.
Naua mtu. Yaani hivi. Wewe.
Wewe nini blaza? Wewe blaza usijali.
Au sio?
Eti unakuja.
Baridi hapo wenyewe.
Eti unakuja kijiweni kwetu hapo unatuambia sisi tunakuangalia. Ndio blaza, unasemaje? Eti unakuja kijiweni kwetu hapo.
Jamani, karibu wao. Mama.
Mama mwanangu jamani.
Wow.
Wow. Karibu wao mwanangu, karibu mwanangu, wao mwanangu. Eh, jamani. Marhaba mwanangu za nyumbani.
Salama.
Aya, wajambo huko?
Jambo.
Mumeo anaendeleaje?
Unakaa chini?
Hamna, nakaa. Sogea hapa kwenye mkeka mwanangu.
Jamani, hivi za siku.
Salama niliwamisi.
Yaani unipiti mimi.
Vipi una?
Nipo.
Mmenisusa.
Ila hivi umenenepa kweli sasa hivi. Inaonekana maisha safi.
Maisha safi wapi hivi zangu? Maisha ndio haya siku zote.
Ya kweli yako walivyopendeza hivyo.
Uzuri wangu tu wa kuzaliwa, lakini maisha yangu ya kawaida tu.
Wewe usiniambie.
Kweli sasa kwa nini wadanganya?
Sawa, pole yako kama ndio hivyo.
Mimi mamangu.
Niambie mwanangu, heri umekuja. Maana naona Idi ndio hiyo inakaribia.
Na kweli maana mimi nimekaa nikasema Ramadhani mpaka itaisha huko kwa mama sitoenda, ngoja nifanye fanye hapa niende. Ndio maana nimefanya fanya kazi zangu sasa ngoja niende tukajadiliane na wenzangu sikukuu inakuwaje kuwaje.
Ndio umekuja mwanangu, nashukuru. Wale mwenzio umejipangaje?
Yaani Ibra mama toka aondoke yani ndio yani maisha ndio yapo magumu kama hivyo. Kwani hajakuaga?
Alinipigia tu simu.
Na hivyo hivyo ndio tafuta maisha na huko alipo inaonekana mtandao unasumbua. Kwa hiyo ni kupatana ni mara chache sana.
Kwa hiyo hadi leo kimya manake.
Sijaongea naye napata wiki saizi.
Hakuna taarifa nayo?
Sina taarifa yoyote.
Haya wanangu, wifeni wamefika, tunafanyaje sikukuu?
Yaani mama itakuwa pambe. Wewe mambo yote niachie mimi, si unajua mwanako. Usijali wifi yangu, hapa ni kwako. Karibu sana.
Basi sawa, maana niko nafikiria kweli hela yenyewe hata sina. Mume wangu toka aondoke na matumizi alioniachia ndio hivyo chache, nikafikiria nikasema sasa hii sikukuu si nitakaa mnyonge, ngoja niende kwa mama tujadili kuhusu hii Idi itakuwaje.
Usijali maiwi.
Ila sasa wewe wifi yangu, jambo langu lile lile moja.
Nifanyeje tena?
Mavazi yako ah?
Yamefanyeje?
Badilika. Mwenzako mbona anajistiri madela safi?
Hata kwa nini madela zivaje?
Ibra huyo. Japo nitoke nyingine kimbia. Halo mwanangu. Safi za leo. Niambie. Nipo huku kwa mama.
Ah, basi nakuja mume wangu sasa hivi hapa.
Haya poa, changamka basi, mimi niko nakusubiria hapa nyumbani.
Haya poa.
I miss you.
Miss you too.
Haya poa.
Poa. Mama.
Be.
Mimi hapa ni waje tu haraka haraka, maana kisuta mkaji.
Ni kulikoni?
Kapiga simu Ibra.
Amerudi. Ah, huko nyumbani umejiandaje shoga yangu?
Ngoja niende maana si unamjua mwanangu.
Basi shika hata hii kusaidia hapo nyumbani.
Haya mama, asante.
Maana jua litakuwa ngumu.
Haya.
Sana jamani.
Kakako mwenyewe unamjua wewe.
Haya jana tumsindikize mgeni.
Sasa mama. Mimi naacha.
Haya mwanangu, safari njema.
Haya.
Haya, msalimie mmeo.
Nitakuja mimi kesho kusalimia.
Uje kweli.
Nitakuja, usijali.
Haya bye.
Haya.
Haya.
Osha na wewe.
Hivi pale nilipita kati au pembeni?
Kulikoni mwenzangu?
Ah, wewe acha.
Niache nini? Viatu viko wapi? Shati vifungo vimepishana. Shida nini?
Yaani nikwambie. Yaani nikuta huko njiani.
Kimekukuta nini wewe? Au umefumaniwa ugoni? We, usinitanie. Naomba uniambie viatu umeacha wapi? Na kwa nini shati hapa visikizo vimepanda hapa vimeshuka? Wewe ulikuwa na mwanamke wa mtu eh?
Unanikosea sana. Kwanza uulizi nimekutwa na nini? Safari yangu mangapi amenikuta njiani? Na kuheshimu mke wangu.
Kuna nguo yangu iko wapi?
Nguo ipi?
Nguo ipi?
Nini umerudi? Mimi sikuelewi nguo gani?
Nasma, ile nguo nilikuwa nayo kwa safari yangu mimi, safari yangu iko wapi?
Nguo sina juu ya kamba mume wangu.
Nani kwamba ufue sasa?
Jamani. Kwa mimi kwa sababu
Nani kwamba ufue?
Mbona shida kuelewa Ibra, umeona nini?
Upuuzi unifanyia.
Upuuzi Jamani, wewe mbona uko hivyo?
Toka, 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 toka.
Basi niambie shida nini uniambie.
Umeshanikera. Nguo yangu msema umefua. Nani kwamba ufue bila mimi kujua? Unafuaje?
Sasa mume wangu shida kwani iko wapi mimi kufua ile nguo? Kwani tatizo kitu gani?
Shida kuna mzigo wangu. Uko wapi?
Kwa ina maana unabwata. Si ungeniuliza ndote. Kitu chako siko hapo dirishani. Sasa unacheka nini? Wewe Ibra wewe. Ibra. Wewe Ibra vipi? Sasa mfuko unaupeleka wapi mfuko? Unapeleka wapi vitu? Hebu weka hapa Ibra. Shida nini wewe? Wewe Ibra. Jamani huyu kapatwa na nini? Wewe Ibra wewe. Shida nini?
Niache. Takung'ata.
Shida nini?
Takung'ata.
Sasa unaenda wapi na kitambaa deki lakini Ibra? Unaenda wapi na kitambaa? Unaenda wapi Ibra? Acha kitambaa chafu. Wewe Ibra. Umekutwa na nini? Ibra umekutwa na nini? Ibra sasa hizo nini lakini Ibra? Acha hivi. Wewe Ibra. Umekutwa na nini lakini? Wewe Ibra, nini umepatwa na nini mwenzenu nyinyi? Wewe Ibra. Ibra, shida nini jamani nyie? Wewe Ibra wewe. Jamani, ukakutwa na nini wewe Ibra? Acha hizo njala la Ibra, nyanyuka. Ibra. Wewe umekutwa na nini? Jamani. Wewe. Shida nini jamani? Yangu mwenzenu mimi. Jamani. Shida nini Ibra? Jamani, ukakutwa na nini? Mimi mbona sielewi? Mimi si Jamani. Ibra. Ibra, shida nini? Jamani. Majirani mjanisaidie. Mwenzenu. Ibra. Shida nini mume wangu? Majirani, majirani jamani. Majirani. Mume wangu jamani, mwenzenu. Mwenzenu mume wangu jamani. Ibra, Ibra. Ibra. Ibra, mwenzenu Ibra mume wangu. Ibra. Ibra, acha bwana.